Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe.
Tarehe imefika sasa, kwa kura zako sikiza wito. Tarehe 27 yaya kwa kasi, sisi sote twaweta kwa sauti. Matumaini twasimama imara, kupiga kura ni jukumu lako. Pamoja tuijenge nchi yetu, tumaini kwetu msikose kabisa. Papa tuwe pamoja, tushikamane, kwa kura zetu tufanye mabadiliko. Jogging tusonge mbele bila woga, kwa ujasiri, kwa pamoja tushinde. Kwa maombi na jitihada zetu, nuru itashinda giza letu. Tumaini tunaimba kwa nyoyo, kura yako inaleta faraja kuu. Sauti zetu zifike mbinguni, kwa upendo hata bendera itapepea. Tarehe 27 twaitikia wazi, kwa nguvu zetu hatutachoka. Hapa tuwe pamoja, tushikamane, kwa kura zetu tufanye mabadiliko. Jogging tusonge mbele bila woga, kwa ujasiri, kwa pamoja tushinde.
Tunduma oye! Kisha uchaguzi wa serikali za mitaa kuwa wa amani, wa upendo na furaha.
Ya, namna hiyo.
Hebu tupe wimbo, haya ni maombi yetu kwa Mungu.
Wow.
Jamani, si haya ni maombi yetu kwa Mungu?
Amina.
Si haya ni maombi yetu kwa Mungu? Rais wetu endelee kuwa vizuri. Tunajisikia vizuri sana siku ya leo. Sijachukulia kawaida jambo hili kufanyika kwa ukubwa huu niliouona. Ninamshangaa Mungu huyu kwa namna ambavyo amekubali na jambo limekuwa na matokeo chanya kama haya. Lakini nianze kutoa shukurani za dhati kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi wote wa wilaya ya Momba pamoja na halmashauri ya Tunduma inayoongozwa na dada yangu mkurugenzi Mariam Chaulembo. Tumefanya jogging hii kwa kishindo kikubwa ndani ya mji wa Tunduma. Kwa kweli ninaamini ni kwa sababu ya baraka za nyinyi viongozi, mmesababisha baraka na hatimaye jambo limekuwa kubwa hivi. Jogging ambayo imekuwa ni ya kutamka mema kwa ajili ya Tanzania yetu, kwa ajili ya mkoa wetu mzuri wa Songwe, lango kuu la SADC, tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Jamani, uchaguzi wa serikali za mitaa oye! Tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, sisi waimbaji na mimi nikiongoza kwenye hili, tukasema sisi ni watumishi wa Mungu, tunayo nafasi ya kufanya jambo na kuweka mkono wa Mungu ukakaa Tunduma, ukakaa mkoa wa Songwe, ukakaa kwenye wilaya zetu zote. Mungu akaonekana kwenye uchaguzi, ukawa ni uchaguzi wa baraka, tukapata viongozi waliokusudiwa na Mungu kwa amani, kwa upendo, tukitanguliza Utanzania wetu mbele, tukimtanguliza Mungu ambaye yeye ni sababu ya sisi kuwepo duniani. Mkoa wa Songwe oye! Mheshimiwa Chongolo oye! Narudia tena, Mheshimiwa Chongolo oye! Dadangu Seneda, mwamba wa mazoezi oye! Jambo hili limeungwa mkono na watumishi wa Mungu. Tukiwa tunaanza kukimbia kule, tumekuwepo na wachungaji, baba zangu wa kiroho wameunga mkono swala hili vizuri. Tumeomba kwa maombi ya dua, kwa dua ya Kiislamu, lakini tumeomba kwa maombi ya Wakristo. Jamani, huyo Mungu yupi asisikie? Unayeamini Mungu amesikia, punga tu mkono juu namna hii. Kwa hiyo niseme tunaamini kwa hili tuliolifanya leo, uchaguzi utakuwa ni wa baraka. Mkuu wetu wa wilaya pamoja na wakuu wa wilaya maeneo mengine, maana tumefanya hapa, lakini tulikuwa tunatangaza amani kwa mkoa mzima wa Songwe na Tanzania kwa ujumla. Mimi niseme endelea kurelax, endelea kupendeza ndani ya mkoa wetu wa Songwe, mkuu wetu wa wilaya. Mungu yuko hapa. Kamera zile zinaona tunapotetemesha mikono kwa ajili ya mkuu wetu wa wilaya,
Hapo nyuma tetemesha mikono.
mwakilishi anayemwakilisha vizuri Mheshimiwa Rais kwenye kipande cha Momba, wanawake wenye kigelegele
Wewe. Ndio.
Dada yetu Tumaini kwa uandaazi mzuri wa jogging hii kwa njia ya kumtukuza Mungu na kufanya mazoezi. Jamani, kufanya mazoezi sio dhambi. Kufanya mazoezi, watumishi wa Mungu, sio dhambi. Kwa hiyo katika mji wetu wa Tunduma na wilaya yetu tuwahamasishe viongozi wa dini mbalimbali, Wakristo, Waislamu na madhehebu mengine kuhamasisha mazoezi katika nyumba za ibada. Mimi niko tayari, mtu yote atakaye organize mazoezi nitawaunga mkono, kwa sababu ni sera ya Chama cha Mapinduzi, vile vile ni sera ya nchi kufanya mazoezi kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Wananchi, ulinzi na amani ndani ya mji wa Tunduma uko shwari. Msiogope, msitishike, tumejipanga. Wakati wa uchaguzi tutahakikisha ulinzi na amani upo. Wananchi mjitokeze wa vyama vyote kupiga kura kuwachagua viongozi mtakaowataka. Msitishwe wala msiogope. Siku ya uchaguzi tarehe 27 mwezi huu mjitokeze, upige kura, karudi nyumbani, endelea na shughuli zako za kujipatia kipato. Lakini vile vile niwahimize vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, bado tunatoa mikopo ya 10% isiyo na riba. Msidanganywe, mikopo hiyo haina riba. Mjiunge katika vikundi kuanzia watu watano watano, mjiandikishe, msajili kikundi chenu, muunde katiba, muende halmashauri. Kuanzia wiki ijayo tunatoa bilioni 2.5. Kwa hiyo bado zingine milioni 2 zinasubiri watu.
Waimbaji wote wa nyimbo za Injili, nimeona namna Mungu anavyowatumia, mna sauti nzuri. Bwana Yesu kajisikia fahari uwepo wenu. Mungu awabariki sana.
Kiukweli nimejisikia vizuri na ndio nafurahi sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufanya jogging. Kiukweli nimeburudika na nimefanya mazoezi. Wananchi, nitakaposikia matangazo siku nyingine swala kama hili, ni vizuri mjitokeze ili na nyie mjumuike kufanya jogging kama hii. Ni jambo zuri kwa sababu ni mazoezi ambayo yanasaidia miili pia.
Mimi ni mara yangu ya kwanza, lakini nimejisikia vizuri na kuna vitu vingi nimejifunza kwa sababu mazoezi yanaimarisha mwili. Haya mazoezi sio tu kwa ajili ya kujifurahisha, lakini pia haya mazoezi yanahamasisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe wananchi wote wa Tunduma tujitokeze kwa wingi tuweze kupiga kura.
Nimefurahi sana kushiriki jogging hii ambayo imeandaliwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Tumaini Mbembela. Kwanza jogging imenifanya mwili wangu umekuwa fresh. Nampa pongezi kubwa sana mtumishi wa Mungu Tumaini Mbembela, nampa pongezi kubwa sana. Amefanya tukio hili ni kubwa la kihistoria, halijawahi kutokea. Nadhani mimi ni mara yangu ya kwanza kuliona tukio kama hili katika mkoa wetu huu wa Songwe. Kwa nampa pongezi sana na Mungu ambariki, na isiishie hapa, aendelee tena na tena, tutajitokeza.
Leo imekuwa jogging ya utofauti kwa sababu kwanza aliyeandaa jogging hii ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo waimbaji wote wa nyimbo za Injili wamemuunga mkono na niwapongeze sana kwa kweli, waimbaji wa Injili wamekuja wengi mno kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo niwaombe sana Wanatunduma, mtambue kwamba jogging sio tu kwa ajili ya kukimbia, lakini pia ni kwa kila mtu ambaye ana kipaji anaweza akashiriki jogging zetu. Na ndio maana waimbaji wengi wameshiriki hii jogging. Lakini nimpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye anayesababisha mpaka tunafanya hizi jogging. Na zaidi sana kitendo alichokifanya cha kugawa fedha za mikopo kwa ajili ya makundi maalum. Tunampongeza sana. Tunasema mitano tena kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Aliyetuumba zote ni Mungu mmoja. Sikia. Aliyeumba wengine wamekufa bila kumiliki chochote.
Tutapita
Katikati yao tutapenya kwenye uchaguzi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.